Umewahi kusikia wimbo mzuri, wimbo uliokubariki, wimbo ambao uliacha kumbukumbu kwenye maisha yako? Usikose kutazama na kusikiliza kipindi ukipendacho kabisa cha Maisha na Injili. Kipindi hichi kitakubariki kutazama waimbaji wengi wa kwaya mbalimbali, waimbaji mmoja mmoja wakikubariki kwa njia za nyimbo na kusikiliza historia zao na namna ambavyo wanaishi katika ulimwengu huu, lakini muda huu wakiendelea kumtukuza Mungu kwa njia ya nyimbo. Panga kukitazama kipindi hichi kila kitakapokwenda hewani, utabarikiwa kwa namna kipekee kabisa na nyimbo nyingi ulizozisikia zamani na mpya ambazo utazisikia saa hii. Wako mwenyeji MC Madevu, nitakuwa nikisimamia kipindi hichi, utabarikiwa pamoja na mimi kupitia waimbaji mbalimbali. Usisahau kulike, kusubscribe, kuacha comment yako pale ili uweze kupata kile ambacho roho itapenda.
Pendeza sana leo umetoka kiustadhi.
Asante sana, tuko kwenye mwezi mtukufu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Nimefurahi kukuona, jitambulishe.
Mimi naitwa Tito Eliaki Mosoro.
Nimefurahi kukuona Tito, karibu Kurasini.
Asante sana.
Najua leo umekuja kupata nini?
Leo tumealikwa kuja kusikia nyimbo, ibada ya nyimbo. Kuna uimbaji ambao unafanyika Kurasini. Kupitia kwenye mitandao tukaona Lupaso wanarusha live. Ndicho kilichotuleta leo.
Yes. Na Kurasini kwaya pia.
Ndiyo, Kurasini wapo wanarusha live.
Karibu sana. Unategemea kusikiliza nyimbo gani?
Nyimbo za Kurasini ni tamu, nyimbo zote za Kurasini ni tamu. Na tungependa zile nyimbo za zamani. Sizikumbuki vizuri, lakini zikiimbwa bado ziko kwenye viwango vya sasa.
Viwango vyako. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana, umtukuze Mungu. Karibu usikilize. Bwana Yesu akubariki.
Na tutapata mibaraka mikubwa. Labda wale wanaotuona wamemisi vitu vingi ambavyo wangekuja kuona, kushuhudia kwa macho, lakini wamekosa.
Lakini ulimwengu mzima sasa hivi unakuona.
Na nashukuru sana, na tuko kwenye mwezi mtukufu, tunawasaidia wenzetu Waislamu.
Amina, amina. Karibu sana Tito.
Asante sana Rita.
Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya Jumapili.
Namshukuru Mungu.
Karibu sana Kurasini SDA Choir. Hapa tumekuja kwa ajili ya kumsifu Mungu leo. Na wewe naona umekuja kwa ajili ya kumsifu Mungu leo. Hebu jitambulishe majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Robinson Okendo Onyango, ni mshiriki wa Kurasini na ni shemasi mkuu wa kanisa la Kurasini. Kwa hiyo leo hapa nipo kwa sababu ni mshiriki na pia kwa majukumu ya kishemasi, na ninatambua uwepo wa wageni hapa, na mimi kama shemasi mkuu nina jukumu la kuwepo hapa ili kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri.
Amina, amina sana. Unategemea nini kutoka kwenye Kurasini Choir?
Kwenye Kurasini ninategemea vitu vingi au mambo mengi, na moja ni kueneza Injili kama ilivyo kawaida toka wameanza na mpaka sasa ni mwendelezo huo. Lakini kikubwa sana ninategemea mshikamano, ushirikiano na umoja ndani ya kwaya na kanisa kwa ujumla.
Amina, karibu sana usikie mziki mzuri kutoka kwenye kwaya yetu pendwa ya Kurasini na uenjoy mziki wa Yesu. Mungu akubariki sana. Amina, amina. Haya, Okendo ndio huyu shemasi wetu wa Kurasini. Karibu sana, nenda kasikilize mziki wa Yesu.
Habari baba?
Salama, habari yako?
Nzuri, nimefurahi kukuona.
Na mimi nafurahi kuwaona.
Ni kipi kimekuvuta kujumuika pamoja nasi siku ya leo?
Ninapenda kusikiliza muziki.
Wow, ni vizuri na kwa muonekano unaonekana pia wewe ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji.
Okay, watazamaji wangependa kujua unaitwa nani na siku ya leo ni nani aliyekushawishi mpaka kuja hapa?
Kwa jina ninaitwa Apilo Pio. Nimepata taarifa yenu kupitia kwa mtu mmoja anaitwa Mto Nditi. Ndio maana nimeamua nije leo.
Basi karibu jumuika pamoja nasi, kuna nyimbo nzuri na nahisi katika nyimbo hizo kuna ambazo zitakubariki, lakini pia kama ulikuwa unajihisi mchovu kwenye nyimbo hizo utajisikia furaha. Karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Habari ya jioni.
Salama tu za kwako.
Safi, habari ya kwako?
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana Kurasini.
Tunakaribia.
Nimefurahi kukuona. Naomba jitambulishe majina yako.
Kwa majina anaitwa Ayubu Semgonja. Natokea kanisa la Adventista wa Sabato Mbondole, Ilala, Dar es Salaam. Leo nimekuja kwa ajili ya tukio la uimbaji. Tunaweza tukasema ni collaboration kati ya Kurasini SDA na Lupaso Channel. Tunaendelea kubarikiwa na tuko Kurasini hapa.
Amina, karibu sana. Unategemea nini kusikia kutoka kwa waimbaji?
Kwa sababu yani nawajua ni watu ambao ni wa kuimba vizuri, tunategemea kubarikiwa.
Amina, amina. Mungu akubariki. Karibu sana ukasikilize mziki wa Yesu, ukabarikiwe sana.
Asante, mbarikiwe sana.
Amina, asante sana. Huyu ni Ayubu na yeye anaenda kusikiliza mziki mzuri wa Injili. Jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ezekiel Malima, ni mmoja wa viongozi wa kanisa, ni mzee wa kanisa.
Amina. Karibu sana sana. Wewe unaijua vizuri kwaya hii ya Kurasini.
Naijua
Eh?
tangia mwaka 1992.
Wow.
Kwa hiyo ninaijua kwa kweli.
I say. Kwa unaijua kwa viwango vyake. Na ndio maana saizi uko hapa.
Navijua ni kweli na ninafurahi kuwepo hapa.
Amina. Unategemea kusikia nini kutoka Kurasini leo?
Ninajua Kurasini iko katika viwango vya juu.
Yes.
Kwa hiyo ninategemea katika viwango vyake vinazidi kudumu sana.
Amina, amina. Na natumaini ni mmoja kati ya wazee unaowaombea sana sana Kurasini.
Kweli. Kila siku lazima niwaombea kanisa na ni kwaya Kurasini.
Amina. Naona Kurasini inaenda viwango hadi viwango kwa sababu kuna wazee kama hawa, Mzee Malima, ambao wako tayari kutoa muda wao, kutenga muda wao kwa ajili ya Kurasini SDA Choir. Karibu sana mzee, Mungu akubariki sana sana.
Na nanyi pia Mungu awabariki sana.
Amina. Karibu, endelea kuenjoy mziki mzuri wa Yesu na Bwana aendelee kukubariki.
Amina. Na pia nanyi Bwana aendelee kuwabariki.
Amina, asante sana. Huyo alikuwa Mzee Malima, mzee wetu wa Kurasini ambaye anaipenda sana Kurasini SDA Choir. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia.
Umependeza sana.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Uko leo jioni kama siku ya leo ya Jumapili, watu wote wako nyumbani wana shughuli zao, lakini leo uko hapa Kurasini kwa ajili ya kitu gani hasa?
Ndio. Ndio. Nimekuja Kurasini na kuwepo hapa sasa leo kwa ajili ya kusikiliza nyimbo nzuri, nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu na vipindi vizuri ambavyo vimeandaliwa siku hii ya leo.
Amina, amina. Hii ndio Kurasini. Unaonaje kwaya yetu ya Kurasini?
Kwaya ya Kurasini mimi ninavyoiona, ninaiona jinsi inavyoendelea. Nimekuwa naisikiliza hii kwaya kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 30 iliyopita. Nimekuwa na kanda zao nilikuwa nazo toka zile za kaseti ya kawaida mpaka zimekuja zile za audio mpaka kufikia kwenye kipindi cha kuona kwenye runinga kwa TV, tunaona kwamba ni mambo yanavyoendelea. Kila albamu, kila albamu, kila albamu zote ni nzuri.
I say, huyu ndio shabiki kindakindaki wa Kurasini ukisikia. Manake ana tangu cassette mpaka DVD. I say, Mungu akubariki sana. Leo unategemea kusikia wimbo gani hapa?
Nategemea kusikiza nyimbo nyingi ambazo zinaendelea, lakini wimbo mzuri sana ambao ninatamani kusikia siku hii ya leo, natamani kusikia wimbo ambao unazungumzia kuhusiana na maisha ya Kikristo toka tangu nimjue Yesu.
Tangu nimjue Yesu.
Na kumkaribisha moyoni mwangu.
Oh. Amina, na imani utausikia leo hapa.
Yes. Amina.
Karibu sana, Mungu akubariki. Endelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwa Mungu. Bwana akubariki sana. Amina, karibu. Amina.
Naona hapa tupo na mrembo mzuri, amependeza, mrembo wa Kisabato. Naona mpaka yeye kuwa hapa ina maana kuwa mziki hanauelewa. Mambo?
Poa, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Wow, nimepata wajina jamani. Na mimi pia naitwa Neema na nimepata jina langu naitwa Neema pia.
Mhm. Mm.
Sisi bwana kina Neema ni wazuri na ni warembo. Naomba nikuulize maswali machache mazuri. Imekuwaje leo mpaka ukafika hapa na ni kitu gani kilikushawishi na ni nani alikushawishi wewe kuwepo hapa siku ya leo?
Okay, kuna rafiki yangu alinialika ndio maana leo niko hapa.
Wow, alikwambia kwa leo Lupaso kuna jambo lao anaenda kulifanya kuhusiana na uimbaji.
Aliniambia hivyo ndio maana nikaja.
Hivi ilikuwaje kama kijana wa sasa hivi, na tukiangalia leo ni sikukuu, Kuna sikukuu, haukupanga ratiba yako yote labda kusema uende sehemu fulani ukapari na marafiki zako ukaenjoy, lakini ukavutiwa kuja hapa kwenye mziki. Ni kitu gani kilichokuvutia ukaja hapa?
Kilichonivutia sana sana, naipenda sana kwaya Kurasini.
Wow, nimefurahi kusikia majibu yako. Karibu. Karibu sana, nahisi utaenda kukaa viti vya mbele kabisa.
Kwa jina naitwa Mchungaji Daniel Vedastus Magesa. Mimi ni mchungaji natoka mtaa wa Katoro, mkoa wa Geita, jimbo dogo la ukanda wa dhahabu, makao makuu yake yako Arusha, Kahama.
Wow, tupo na mchungaji kutoka mbali kabisa Geita, lakini leo tupo naye hapa Kurasini SDA katika kipindi chetu cha Maisha na Injili. Tungependa kujua umekuja na kwaya gani? Maana tumeona kuna kwaya nzuri imependeza ipo hapa.
Tunamshukuru Mungu wa mbinguni. Tulikuja kwa ajili ya mkutano wa ATAPE uliokuwa unafanyika pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini baada ya kuwa tumefika hapa, tukatamani sana angalau tukutane na marafiki zetu. Kwaya ya Kurasini imekuwa ni kwaya ambayo ina mbaraka mkubwa kwa watu. Ni kwaya siku nyingi, ni kwaya kongwe iliyosheheni nyimbo zenye injili zinazovuta watu kwa Yesu. Na after all, mwaka huu ni kwaya ambayo tumeiomba kwa ajili ya kuja kuhudumu kwenye makambi yetu. Tulipofika hapa tukasema hapana, hebu ngoja tuone, tuwasalimie angalau ndugu zetu hawa. Tunashukuru kwa programu zilizoko mbele yetu. Karibuni sana Katoro, karibuni sana NGBF, karibuni sana Geita.
Naambia nini watu wanaopenda uimbaji? Uimbaji ni nini kwako wewe?
Uimbaji ni dawa, uimbaji ni tiba. Na wataalamu wa uimbaji wanasema unapokuwa unaimba unatengeneza afya, hauwezi ukazeeka kwa haraka.
Amina. Na ndio maana tunamuona mchungaji wetu mpaka leo bado ni kijana. Asante sana mchungaji. Asante sana. Lakini pia tupo na mzee wa kanisa hapa. Mzee wa kanisa tunaona amevaa, amependeza, yupo ndani ya suti yake na amekuja kwa ajili ya uimbaji. Ameongozana na mchungaji wetu kutoka Geita. Karibu.
Asante sana.
Tungependa tuambie unaitwa nani, kutokea wapi?
Kwa majina naitwa Emmanuel Richard, ninatokea Katoro Geita.
Katoro Geita. Karibu sana.
Asante sana.
Nahisi imekuwa kama ni surprise kwako, maana hukutegemea kuja kukutana na hali kama hii. Imekuwa ni surprise kwako. Umeichukuliaje hii surprise?
Kwa kweli nimeichukulia kwa furaha kwa sababu tukio kubwa ambalo nimekutana nalo hapa bila matarajio. Sikutegemea kuwa kuna watu wengi namna hii hapa na uimbaji unaendelea, japokuwa tulipewa taarifa kuwa kuna huduma hizi zinaendelea mahali hapa.
Okay, unapenda kumwambia nini mtu ambaye sasa hivi yupo live anakutazama kupitia Lupaso Channel?
Napenda tu kumwambia aendelee tu kuziombea kwaya zetu zinazoendelea kumwimbia Bwana na kumtukuza Bwana kwa njia ya nyimbo.
Lakini pia ungeweza kutuambia umekuja na kwaya ipi? Maana hatujajua kwaya iliyoingia hapa inaitwaje.
Nimekuja na kwaya inayoitwa Katoro Central.
Katoro Central. Asante sana.
Basi asante.
Oh, tuendelee kubarikiwa katika siku ya leo, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya Lupaso Channel. Utakutana na mambo mazuri sana.
Kwenye red carpet yangu sasa hivi nimekutana na mrembo, atajitambulisha mwenyewe anatoka wapi.
Kwa jina naitwa Miriam Theodore, natokea Katoro.
Unatokea Katoro. Wow, Katoro, Katoro Geita. Wow, karibu sana.
Asante.
Kipi kimekufanya mpaka uje hapa leo? Ukutokea Katoro uje ukapita huko kote ukaona leo nije Kurasini.
Kilichonisababisha kufika hadi Kurasini, yaani ni upendo wa Mungu uliotuunganisha pamoja na kwaya Kurasini, ni marafiki sana.
Amina, amina. Kitu gani unachokifurahia hapa Kurasini leo unaona leo nitakifurahia sana?
Kwanza ukarimu wenu umetukalisha vizuri, pamoja na mwalimu Ola tumekutana naye pale getini kwa ukarimu wake. Yaani mwalimu Ola ndo rafiki kupitia kwaya Kurasini. Tunashukuru Mungu.
Amina, amina. Kwa hiyo mwalimu Ola ndio amewaunganisha Kurasini na Katoro. Ndio maana leo mrembo huyu amekuja hapa kwa ajili ya Kurasini, kwa ajili ya kubarikiwa, kwa ajili ya kusikiliza mziki mzuri kutoka Kurasini. Unategemea wimbo gani ambao utausikia leo?
Kutoka kwaya Kurasini? Nategemea wimbo wa Haja ya Moyo Wangu, naupenda sana.
Haja ya moyo, moyo wangu muone Yesu ajae.
Karibu sana sana, enjoy mziki mzuri. Nategemea kusikia huo wimbo hata mimi pia, kwa sababu pia na mimi naupenda sana. Mungu akubariki rafiki. Habari ya leo?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi pia.
Naona umekuja leo Kurasini kuangalia uimbaji, kuangalia mambo yote yanayoendelea hapa.
Ya, nimekuja kuangalia kwaya Kurasini kwa sababu naipenda. Na pia mume wangu ni kama mwalimu wa kwaya, nimekuja ni mwalimu, yes, ni mwalimu, nimekuja kumsupport.
Amina. Yes, sio kama mwalimu, ni mwalimu wa kwaya. Jitambulishe basi majina yako.
Naitwa Selina Mienjwa au Selina au Mrs. Wangwe.
Amina, karibu sana. Unategemea nini kwenye uimbaji wa leo?
Nategemea kuona vitu vingi, nategemea kuona wakiimba vizuri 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 sana.
Amina.
Wanakaa Kurasini huwa hawakosei. Kwa hiyo nategemea kuona mambo mazuri sana leo.
Amina. Amina, karibu sana na utuombee. Endelea basi ukaenjoy mziki mzuri wa Mungu.
Asante sana, asante sana, ubarikiwe.
Nimekutana tena na kijana mwingine mtanashati. Kijana amependeza sana. Angalia alivyopendeza. You look so smart.
Thank you.
Unaitwa nani?
Naitwa Razaki Balomi. Yeah, Razaki Balomi. Ni mwimbaji katika kwaya ya Waadventista wa Sabato Katoro Central.
Amina, Amina. Unaimba sauti ya ngapi?
Of course naimba sauti ya tatu na ya nne, lakini official kabisa ni sauti ya tatu.
Sauti ya tatu. Safi sana. Leo umekuja hapa Kurasini. Kurasini, nini kimekufanya uje Kurasini leo?
Vipo vitu vingi, lakini jambo la kwanza naweza kusema ni mapenzi. Unajua upendo unavunja ukuta na ukuta, ukuta na ukuta, hata kama kuna viunzi, lakini kama kuna upendo utavivuka. Na nasema hivyo kwa sababu gani? Na mapenzi na kwaya Kurasini toka nikiwa mdogo. Nilitamani sana hata siku moja nifike hapa, lakini leo ni kama ndoto nimefika, na ni kwa mara ya kwanza.
Niambie, toka mdogo unasema unaisikia Kurasini. Mwimbaji gani ambaye Kurasini ulishawahi kumsikia au waimbaji gani ulishawahi kuwasikia wakati huo uko mdogo?
Of course waimbaji kwa majina ni naweza nisiwatambue, lakini nilikuwa namtambua ni mwalimu wa kwaya ambaye sasa ni marehemu Mwalimu Kibaso. Huyo ndio jina lilikuwa linanikaa sana kwa sababu ndio lilikuwa likisikika, lakini kwa waimbaji ilikuwa ni vigumu kuwatambua kwa majina, lakini kwa sura naweza tukawatambua.
Aise, asante sana. Yeye anasema just love, only love ndio imemfanya aje hapa wa Kurasini na Geita, huko Katoro kabisa. Unategemea kusikiza mziki gani?
Kuna mmoja wa kitambo ningependa kama leo unaweza kaimbwa, roho yangu pia itasuzika, lakini pia kuna wimbo huu wa Haja ya Moyo Wangu.
Haja ya moyo wangu. Nadhani kama umeshaimbwa, lakini yes, lakini wanaweza wakaimba tena.
Nishaimba.
Na mwingine?
Mwingine ni Inua Macho. Inua macho na uyaone. Nakumbuka?
Okay, yes.
Huo wimbo naupenda pia. Napenda sana ya.
Basi tutawaambia waweze kukuchezea huo wimbo leo ili wakupeleke karibu kabisa na Bwana Yesu. Karibu sana, enjoy good music from Kurasini SDA Choir. Karibu. Aya, asante. Hello baby girl. How are you today?
I'm fine.
Nimefurahi kukuona mwenyewe umependeza, umedamshi ndani ya Lupaso. Look at this girl. Amependeza sana sana, umependeza sana.
Asante.
Niambie majina yako.
Kezia Joseph Oola.
Kezia Joseph Oola ni mtoto wa mwimbaji nguli. Anaitwa nani? Kezia. Kezia pia yuko kwenye Ulingo Kids ya Lupaso Channel. Gani ambao unaupenda, ambao unauweza kuimba?
Miguuni pa Yesu.
Miguuni pa Yesu. Hebu niimbie kidogo Miguuni pa Yesu.
Miguuni salama, mahali patulivu, pale penye amani.
Jamani, umesikia mtoto wa mwimbaji nguli.
Joseph Ola na Debora, mama yake anaimba, baba yake anaimba, na mtoto mdogo lakini ana sauti nzuri na tamu ajabu. Ameimba wimbo wa Kurasini ambao anaupenda. Mungu akubariki sana Kezia.
Asante.
Nategemea kukuona miaka ijayo ukiwa soloisti mkali sana wa Kurasini.
Aya.
Karibu sana. Mungu akubariki. Endelea kumtumikia Mungu, mtoto mzuri. Mungu akubariki sana.
Na wewe pia.
Aya, asante. Bye.